Moja mbili tatu, hii hapa ni exclusive interview, ni online digital ya Bongo Trend na Bongo Trend TV, lakini hapo sasa hivi tuko maeneo ya Goba, au sio, kwa Ankozala ofisini kwake bwana. Hapa leo tumeamua kufunga safari tuje tuhakikishe kile ambacho tulikuwa tunakiona kwenye mitandao ya kijamii, Ankozala akisema kwamba amefungua photoshoot upande huu hapa, ukanda huu, kwa ajili ya kuwapa watu wengi huduma. Wewe kama uko mkazi wa Dar es Salaam na unatamani kupata picha nzuri kwa Ankozala hapa zinapatikana. So mi leo naenda kuiangalia ofisi ya Ankozala aliyoifungua hapa maeneo ya Goba. Twende ndani tukakutane na Ankozala mwenyewe na tufahamu mengi hii ofisi bado. Kama tunavyoona mjengo huu hapo, bonge la mjengo ambao Ankozala ameamua kuwekeza kwenye upande wa picha. Wacha tufike ndani sasa tukaone yaliyomo ambayo Ankozala ameamua. Huyu hapa mjomba, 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 mjomba wangu huyu hapa. Bwana, hatari kabisa. Angalia vitu vilivyowekwa hapo. Mjomba amesema hapana, nimefanya kazi ya sanaa na mimi natakiwa niwekeze kwenye sanaa. Kwa hiyo amewekeza kwenye upande wa sanaa ya picha. Mjomba, hongera sana.
Shukrani sana.
Tumeona bwana uwekezaji mkubwa sana mjomba.
Shukrani sana, shukrani sana.
Sasa haya mawazo yalikuwa muda mrefu mjomba, na ndoto yako ilikuwa kwamba lazima nikishakuwa kwenye nafasi fulani nifungue ofisi kubwa kama hii.
Ndio, ni mawazo ambayo nilikuwa natokea muda. Ndio maana kwenye video yangu ilijieleza kabisa ni mawazo ambayo nilikuwa natokea muda, hatimaye nimeweza kutimiza kwa kiasi.
Hebu njoo tuwaonyeshe kwa sababu wasije tu wakawa wanatuona kwenye masofa. Jamani, kwa wale ambao wanatamani kufika hii ofisi niwaambie, ofisi ina mavifaa ya kutosha kama tunavyoona hapa. Hiki kitambaa cha kwanza, lakini unaonyeshwa huku kuna kila aina ya rangi. Hizi unazoziona huku sio zimewekwa kama pambo. Ni rangi gani unataka upigie picha, ziko huku. Huyu ni Nzara. Nzara ameweza kabisa mjomba. Hongera sana.
Shukrani sana.
Ni hatua kubwa sana.
Shukrani sana.
Sawa. Lakini mimi kuna kitu ambacho nimekiangalia kwenye ofisi hii, nimekigundua kwamba ulifikiria mbali sana. Kwa nini umekuja kuweka sehemu tulivu kama hii?
Kulingana na watu wanajua watu watakuja tofauti tofauti. So kila mtu anapenda sehemu ya makelele makelele, na watu wanapenda sehemu ambayo kumetulia, utulivu, ndio maana nikaweka hii. Pia mtu ambaye anapenda sehemu penye vibe, akija sehemu penye utulivu hamna shida sana kuliko mtu ambaye anapenda utulivu akafika sehemu ambayo kuna kelele, ni ngumu kuvumilia.
Ni ngumu kuvumilia. Sawa. Hebu tuende tukaonyesha ofisini kwetu.
Poa.
Kama tulivyoambia bana, ofisi ni kubwa. Hapo ni sehemu ambayo utapata picha zote kali, lakini kule bwana tuna editor ambaye yeye sasa ndio ukishamaliza kupiga picha pale, njoo kameramani bwana, njoo na mjomba wangu bwana, tuwaonyeshe. Ofisi ni kubwa sana. Tuna kijana ambaye yupo rasmi kabisa anatuonyesha kwamba bwana, kazi ukishafanyiwa pale unakuja hapa na ofisi imekaa kabisa kisasa. Mambo vipi ndugu?
Fresh man.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Robert.
Robert.
Yeah.
Naona unawatoa watu waonekane.
Yeah, si unajua tena lazima tuweke watu wakae vizuri.
Ndio. Hongera sana.
Yeah, asante.
Nzara kwa kuamini kazi ndugu yangu mpaka akupe ajira.
Ni vitu ambavyo vinakuja kweli kwa sababu ya uwezo, mtu anaamini kwamba naweza tukafanya kazi na mambo yakaenda. Yeah.
Unamzungumziaje kwa ufupi tu Nzara kwenye mapambano yake?
Nzara bwana ni mtu mpambanaji sana. Yaani ni mtu ambaye hakati tamaa. Kwamba akiamua kufanya kitu anafanya kitu. Yeah.
Sawa. Mimi nitarudi na wewe kwa sababu hiyo ofisi si ishakuwa nyumbani hapo.
Yeah, okay, karibu sana.
Tutakuwa tunakuja sana. Kama nilivyowaambia jamani, vijana hao Nzara na waajiri, na humo ndani kuna vijana zaidi ya huyo unayemuona, wengine wapo kwenye sekta tofauti, kuna sehemu ya mapumziko kama hii, lakini all in all mimi nizungumze tu tumpe hongera yake Nzara kwa sababu kwa sisi vijana wengi kwenye kupata pesa tunaingia kwenye matumizi mengi mabaya, lakini Nzara akasema hapana, pesa yangu lazima ingie kwenye matumizi mazuri. Hongera sana.
Shukrani sana.
Nini ambacho unakitarget sasa Nzara? Ofisi ishakuwa, Watanzania washaipokea, nadhani umeona tu kwa muda mfupi tu comment zimekuwa nyingi, simu zimekuwa nyingi sana. Nini ambacho sasa mnakiplani kwa mwaka huu?
Pia ningependa kuwashukuru Watanzania, mashabiki zangu, marafiki zangu kwa kunipokea vizuri, maana naona mapokezi mazuri. Kwa nashukuru sana kabla ya yote. Lakini kitu ambacho nakipenda, ambacho napenda kuwatakia watu ambao wananijua kwanza kwenda kupata kazi tofauti tofauti, kazi nzuri, ukiachana hii kazi ya photoshoot.
Yaani hapa Nzara unatupa exclusive kwamba ukiachana na hii kazi ya photoshoot, kutokana kwenye ofisi ya Nzara kuna vitu vingine tofauti vinakuja.
Vitu pia katika sanaa yangu nazungumzia. Katika sanaa yangu wataendelea kuniona sana katika sehemu tofauti tofauti.
Katika ubunifu tofauti tofauti, natumai watafurahi watu wanaonikubali.
Sawa. Na moja ya vitu ambavyo kwenye maisha ya kawaida Nzala tunavyo hususan sisi vijana, pindi tunapopata pesa kuna marafiki wapya wanakuja na kuna watu wabaya pia wanaongezeka. Kwako Nzala, sasa hivi umefungua ofisi, ulikuwa na marafiki zako waigizaji na nini, support yao kwa ujumla kwenye hili ambalo umelianzisha, mapokeo yao kwenye kukusupport na nini imekuwaje?
Support ipo. Support ipo na pia sio kila mtu anakusupport, asupport kwa namna anayotaka yeye. Kwa hiyo support ipo na nafurahi, wananipa moyo company, hongera pia nashukuru sana.
Mpaka sasa hivi ni mastaa wangapi washafika hapa?
Wengi, Buse wengi. Sasa wengine wanaweza kaja kesho. Wengi lakini
Buse nilimwona alikuja na pikipiki yake.
Alikuja hapa. Alikuja akanipa hongera nini. Ndio hivyo. Nashukuru.
Sawa. Turudi kwenye maisha ya kawaida kwa sababu huku ulikofungua nimeona wengi wanaoishi huko ni matajiri, yani ni nyumba ambazo watu wengi ambao wanaoishi ni kwenye ndani ya mageti na shule nyingi. Umewezaje kujiwekeza kwenye sehemu kama hii?
Hapa kama nilivyosema sehemu utulivu. Nimefuata kitu cha wao utulivu. Watu wanapenda watu wafike sehemu ambako kumetulia, so sehemu ambako kuna usumbufu. Kwa hiyo utulivu kwa kitu cha wale nimefuata utulivu. Alafu sio sehemu tuko na matajiri. Hapa ni sehemu ambako kumejitenga, so kuna matajiri wa chini.
Yaani kwamba kuna mchanganyiko.
Mchanganyiko upo, ukiangalia mchanganyiko.
Sawa. Wapo watu walikuwa wanafikiria labda Nzala ukipata pesa unaweza ukaenda kuwekeza kwenye kilimo kule nyumbani Iringa. Wengine labda wakafikiria Nzala akipata pesa anaweza akaanzisha biashara nyingine labda ya chakula na nini, lakini Nzala yeye ameamua kuwekeza kwenye picha.
Sasa mimi ndo nauza mambo, nauza huko vilimo, nauza mashamba na napata natengeneza ndio.
Unauza mashamba unatengeneza huko.
Mimi ni vice versa, nauza mashamba natengeneza, nafanya biashara.
Wewe unaamini kwenye hili unalolifanya?
Ndio maana nikajaribu kufanya.
Umejaribu, umefanya Nzala?
Nimejaribu, nasubiri mapokezi zaidi, nione kama kweli mapokezi kama mazuri na hapa nasema nimefanya kitu na kweli Mungu amenisaidia kimejibia.
Wapo watu ambao wakipata pesa wananunua usafiri. Na watu nadhani mara kadhaa walikuwa wanakuonaga utani wako mwingi ni kwenye masuala ya magari, kama kuna muda unaweza kujifanya kama unawasha funguo hivi uko yacht na lakini haujanunua hata gari. Na nini ambacho Nzala kwenye upande wa kununua hivi vitu hapendi?
Sio sipendi, lakini sio vitu ambavyo nimewekea target hivi hivi mwanzoni. Ni kitu ambacho bado sana nimejiwekea target kwamba sio mambo ya usafiri kwamba saizi na plan kwanza, kuna vitu nifanye vitu ambavyo vitanisaidia hivi, vitanisaidia kwenye mambo yangu madogo madogo. Ingawa sema sasa hivi mambo ya usafiri yatanihitaji sana hela, alafu naweza nisifikie malengo ninayotaka.
Kwa hiyo sasa hivi una target zako kwanza uzimalize.
Ndio maana nimependa nifanye biashara kwanza.
Hongera sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Sawa, ofisi imekaa kisasa zaidi na malengo labda ni ya indoor peke yake au kutakuwa na outdoor ambazo zitakuwa zinafanyika na Nzala kwenye special event ambazo tunazijua sisi, labda matamasha makubwa ya mitandao na nini. Nzala ametarget kwenye indoor peke yake kwa sasa hivi?
Mi karibia kila kitu, outdoor, indoor, kila kitu. Kulingana tu mteja ametaka nini.
Kwamba wewe unakaribisha kila mtu, makampuni, watu binafsi na nini.
Kulingana tu tumekubaliana sawa, tunafanya kazi.
Una package zako kabisa.
Zipo, tunafanya kazi tu sana.
Sawa. Turudi kwenye maisha ya kwako sasa Nzala, kwa sababu hapa tumezungumzia ofisi na nini. Kwenye maisha sasa ambayo Nzala anaishi, wapo watu ambao wanakaa vile ambavyo walikuwa wana define baadhi ya vitu vyako nyuma. Nadhani kuna siku ulishawahi kuiweka sawa hii mwenyewe. Ukaniambia jamani, msipende sana kufuatilia vitu ambavyo nilishawahi kuvifanyaga nyuma, mkawa mnavikompea sana. Sasa vile clip yako ambayo uliweza kuitolea ufafanuzi kwamba watu walikuwa wanakuchukulia kama ulimjibu vibaya mwandishi wa habari Mbengo, kwamba mbona kama Nzala alikuwa anaonyesha dharau kabla hata hajajipata. Huyu kweli tukimpa ukubwa huo si atatudharau zaidi. Nini ambacho ulikiona mpaka ukaamua kukijibu ile siku?
Watu unajua ile watu walichukulia kama huyu alianza dharau tokea muda, dharau tokea muda. Lakini kitu ambacho tofauti, Maana nikapenda kutolea ufafanuzi kwa ufupi ili watu wajue kwamba kile nilifanya vile kwa sababu gani na ilitokea situation gani.
Ufafanuzi. Lakini haikukuletea shida.
Haikuletea shida baada ya kuelekeza.
Na wameelewa lakini.
Wakuelewa wanaelewa. Sasa kila mtu anaweza, kila mtu na akili yake. Kila mtu huwezi kumwelekeza kitu ambacho wewe unakitaka na yeye kikawa timu hivyo.
Ila sasa hivi naona hutaki battle kabisa sana. Yaani ni mtu ambaye uko very cool, yani unafanya sana kazi. Uko very straight sasa hivi. Yaani hutaki kushindana na mtu yeyote kwenye kazi zako. Nini ambacho umekiangalia zaidi?
Kushindana kwa namna gani?
Yaani sasa hivi hutaki kuzungumza vitu vyovyote vinavyomhusu mtu mwingine kwenye upande wa kazi zako.
Kuzungumza kwa mfano nadhani sasa siku anazungumza kuzungumza kusini.
Okay, mfano mimi niko na Patrick pale. Watu wananifanya nishindane na Patrick. Mimi ikafika kipindi nikaona kabisa nikiendelea kushindana na Patrick haitoleta maana. Zaidi inaloleta maana ni kazi. Sasa hizi Zala ameona kufanya kazi ni bora zaidi kuliko kushindanishwa na watu.
Mimi na imani kwamba watu wanashindanisha ni watu ambao wanaziona kazi, si mwenyewe. Kwa sababu mimi nikajishindanisha na fulani wakati mimi ndo nafanya kazi. Mtu ambaye aniangalia inabidi ndo aseme fulani na fulani, fulani ndio the best, fulani na fulani. Kwa hiyo mimi huko sipo, mimi kwa ajili nafanya tu kazi, watu wataamua yupi bora yupi sio bora. Kwa hiyo kwingine naachia watu. Nikisema mimi naanza kujishinanisha na ndakuwa sasa sifanyi kazi sasa. Natumia muda mwingi kujishinanisha baada ya kufanya kazi. Kazi inabidi ndio tuongee, kazi ndio kila kitu.
Sema kuna siku ndugu yangu bana, nilikuwa niko na wewe, nilifarijika sana lifestyle yako ndani.
Wapi?
Pale Ubungo.
Ah, okay. Lifestyle gani? Matokea mengi. Maana unajua anazungumzia nini? Lifestyle gani?
Wewe unaenda mbali ndugu yangu, mimi tumeanza taratibu.
Nimeuliza lifestyle gani?
Shida mjomba, tatizo wako unaniwahi mbele. Kwa nini unaniwahi mbele? Mimi niko hapa kati, sijaenda huko.
Na
Nimesema hivi niliipenda ile lifestyle yako mjomba, toka tumetoka nyumbani tukaenda mpaka pale nani pale?
wapi?
Pale Ubungo.
Ubungo sio pale tulikuwa na support, nikaa chakula, nikamaliza, nikarudi.
Kwa tukue pale ukala. Mbona mimi nilifikiria kitu kimoja mjomba pale. Nilifikiria kwamba tukishamaliza kuwagaia watoto chakula, tutakaa nao pale chini, tutapiga nao story na nini. Lakini sasa nikaja kuona mjomba umekula chakula alafu kawa kama sisi uko na sisi mbali sana. Tulitoka wote nyumbani.
Sasa mimi pale si nikabaki na wale ambao tunatoa wote na nini, tunatoa wote, tumetoka wote kwa company moja, ni watu company ambayo tunasema tunafuata.
Sisi na mimi na wewe tulitoka wote nyumbani.
Tutoka wote nyumbani. Tukasema wanasema nipe company, nipeleke.
Twende. Twende.
Sasa nimefika pale, sasa mimi nikakutana na wale ambao watu waliokubaliana. Mwisho wa siku si ndio nikasema oh, mnaenda kubaki au nyewe mnajikataa? Nyewe mkasema mnajikataa.
Twende taratibu basi mjomba. Mbona nataka kama kunikimbia? Mjomba, sisi tulitoka wote nyumbani mimi na wewe na Bongo, si ndio?
Nakumbuka.
Tukashuka pale tukawakuta wale wenyeji wetu, tukafanya vile tulivyofanya. Lakini mjomba, mwisho ulionekana kama mimi na ndugu yangu kama
Kwa nini? Nyewe mmeondoka, sisi tuka
tulienda upande wa pili kule mjomba, upande wa pili wa daraja kule.
Yes, mkasema sisi tunaondoka.
Kwenye kutununulia askrimu sisi kutaka.
Hata wewe chonganishi. Wewe chonganishi.
Utaki twende huko.
Wewe chonganishi huko tusiende.
Una matatizo sana.
Huko tusiende.
Sema ulitukataa.
Hapa sikakataa. Nyie ndio mmejiongeza mmeondoka wenyewe.
Hapo uko na waitu, mjomba utanitumia tu hiyo.
Natumia sasa maana sikufupisha nani maneno sema mengi.
Maneno sio mengi. Hongera sana mjomba.
Shukrani.
Kwa moyo ambao uliwaonyesha wale vijana, nadhani tunatakiwa turudi tena
Kule vitu kajitolee, tukaja sasa support.
tukajitolea. Sasa sio yani ile sisi tunafanya kama support. Lakini inabidi twende na yule na mada. Tukienda peke yetu kama hatutakuwa na amani.
Naenda tu. Shida iko wapi naenda?
Utanikasirikia sana.
Hamna, naenda.
Unaweza kukuta na kuoji hivi unaanza kunununia afu maka ipo na moto.
Cha msingi tu kusapoti. Cha msingi kusapoti, kujitolea.
Vijana.
Mambo mengine ya ziada tu.
Sema ile clip yako bana iliniuzi sana.
Ipi?
Ninayo pale.
Ipi hiyo?
Sio niiweke huko.
Ah, sasa uchonganishe.
Uchanganishe.
Huyu akiwaga kwenye haba anakuwaga mzito.
Acha ujinga.
Eti anaambia hapo mjomba, sitaki.
Wewe chonganishi.
Sema una nini? Yuko sawa.
Uko sawa nani? Alafu yule rafiki yangu.
Yule. Mbona unakuwaga mpole sana?
Rafiki yangu. Mpole.
Yaani jinsi tunavyokuwaga mimi na wewe na ukiwa kule unanibadilikiaga sana.
Asina. Asema wa kike wa kiume. Wa kike wa kiume.
Astaki bwana.
Ndio hivyo yule rafiki yangu. Mwanangu sana tunashauriana sasa hivi.
Na yeye mwenyewe anaonekana hata ulaji wake wa ice cream alivyokuwa anakula. Ah, yule mshikaji wako sasa.
Rafiki yangu, rafiki yangu.
Mbona uliificha ile ice cream?
Sasa nyie si wanoko, kwani mambo ya kawaida mnakuja na kamera?
Ah, ulini mind sasa ukaniambia mjomba naomba hii naomba hapana kabisa.
Ile rafiki yangu kama vile unaona situation wewe waniweka simu chaji kabisa.
Ah, kabisa hiyo ni chaji.
Hapo ampiga mtu.
Awaage na wakaribishe watu Nzara. Bwana, kama nilivyowaambia bana, tuko Nzara hapa. La kubwa zaidi bana, mimi nawaomba sana wadau ambao wanatufuatilia kupitia Bongo Trend, Bongo Trendy Digital, bana Nzala nawakaribisha sana. Nzala, hebu tuwaambie wadau tuna ofa zetu, maana nimeshawaambia mimi kwenye clip yangu. Tuna ofa za kutosha hapa kwa Nzala. Hebu waambie.
Tuna ofa sana, tuna ofa karibia sana. Wa kike, wa kiume, nani? Mje jamani tupige picha. Picha aina zote. Indoor, outdoor, karibuni.
Oh, yeah. Sure.
Bei nafuu kabisa, hata msiogope.
Kabisa. Msiogope jina jamani, kwa sababu umesema hapa ni nyumbani. Karibuni sana. Nzala nakwambieni karibuni sana, jinsia zote, wa kike wa kiume, karibuni sana muweze kupata picha nzuri. Na pia niwaambie tu, mkifika hapa kwa Nzala mkipiga picha lazima utarudi. Mimi maana nimeziona mashine za kisasa kabisa,
Kama unahitaji picha nzuri utarudi, kama unataka picha mbaya utarudi.
utaenda
Lakini kama unataka picha nzuri lazima urudi.
kabisa. Nzala, mimi nashukuru sana, asante.
Shukrani sana.
Bongo Trendy TV.